Tunaona huyu Lazaro alikuwa ni maskini, alikuwa na vidonda, alikuwa anaenda pale nyumbani kwake anaokota yale yaliyodondoka kwenye meza yake. Ndicho chakula alichokuwa anakula huyu maskini. Lakini ingawa alikuwa maskini, alijitunza kiroho, hakumkosea Mungu. Ndiyo maana alipokufa alienda kifuani mwa nani? Kifuani mwa Ibrahimu. Kwa sababu hata kama alikuwa ni maskini alijitunza. Mwingine anaweza kusema aliingia labda pale kifuani kwa kuwa alikuwa ni maskini. Hiyo sio tiketi ya kumuona Mungu. Ni kwa sababu hata kama alikuwa hana kitu, lakini alijitunza, hakumkosea Mungu. Ndiyo maana alienda kifuani mwa Ibrahimu. Mungu atusaidie sana. Lakini huyu tajiri alijisahau, macho yake yalifumbwa, akasahau kumtumikia Mungu, ingawa Mungu alikuwa amempa nyenzo za kuteka ufalme wa Mungu na kuteka mambo ya hapa duniani. Maana ukiwa tajiri unafurahi duniani, lakini kama mjua Mungu na mbinguni lazima ufurahi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini yeye alijisahau, akaelekeza mambo yake katika kunufaisha mwili. Aliufurahisha mwili, alifanya mambo anayotaka, kama ni machukizo, kama ni mambo sijui ya namna gani, yeye aliyafanya, akasahau kuwekeza kule mbele za Mungu. Ndiyo maana kama Biblia ilivyosema, aliishi maisha ya anasa, akamsahau huyu Mungu aliyemuumba. Na ghafla tu yeye alikuwa na mafuru tenki ya maji pale nyumbani, lakini ghafla anahamishwa bila kutegemea, anajikuta anaomba tone la maji kutoka katika kidole cha Lazaro. Mungu atuhurumie sana. Alikuwa anamiliki kila kitu, alikuwa na mafuru tenki ya maji nyumbani, lakini kwa kuwa alijisahau, ghafla anaomba tone la maji kutoka kwenye kidole cha Lazaro. Maana alipoyainua macho, alipokuwa amekufa, akayainua macho kama Biblia ilivyosema, akamuona Lazaro yuko anafarijiwa, yuko anaburudika, anatiwa moyo kifuani mwa Ibrahimu. Alivyoona vile, na yeye alikuwa yuko anateseka, yuko kwenye mateso makubwa sana. Akamuomba, akasema, "E Baba Ibrahimu, na kuomba umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake auburudishe ulimi wangu, maana ninaungua." Ukumbuke alikuwa na kila kitu alipokuwa duniani, lakini kwa kuwa alijisahau, akasahau kuwekeza mbele za Mungu, alijikuta ghafla hana chochote kile. Alivyoomba lile tone la maji, tunamuona Ibrahim anamwambia, kati yetu limewekwa shimo kubwa, watu wa huku hawawezi kuja huko, wala watu wa huko juu hawawezi kufanya nini? Hawawezi kuja huko mliko. Ukumbuke ulipata mema duniani na yeye alipata mabaya. Hapa yuko anafanya nini? Yuko anafarijiwa. Mungu atusaidie sana. Huyu tajiri akajisikia vibaya mno, akasema, ninao ndugu watano huko duniani, ninaomba utume mtu aende awaambie habari hizi, ili na wao wasije wakaja mahali hapa nilipo. Lakini Ibrahimu anamwambia, wanao Musa na manabii. Jina la Bwana libarikiwe. Kina Musa na manabii mpaka leo tuko tunaongea. Kina Musa na manabii mpaka leo wamesambaa ulimwengu wote kwa ajili ya kukwambia maneno ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema wawasikilize hao, lakini akasema hapana, la, kama angetoka mtu toka katika wafu, pengine wangeshawishwa wakasikia, maana ametoka kwa wafu. Akasema wasipowasikiliza hao, hata mtu akitoka kwa wafu hawawezi kusikiliza. Mungu atusaidie sana. Huyu baba Mungu alikuwa amempa neema kubwa, angeliuteka ufalme wa Mungu na duniani pia, kama alivyokuwa anatamba, ana furaha, ana raha, Mungu alikuwa amempa neema hiyo.
Alikuwa na uwezo hata wa kuuteka ufalme kulingana na vitu alivyokuwa navyo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa kuwa alijisahau, moyo wake ukaelekeza katika kujinufaisha yeye mwenyewe, ukaelekeza katika kufanya mambo ya anasa. Ndiyo maana alijikuta ghafla anaingia mahali ambapo hapastahili, wakati alikuwa na kila kitu. Kama alingepata neema akafunuliwa kujua siri hii, kama wewe unavyoisikiliza sauti hii siku ya leo, kama na yeye angepata siri hii akajua ya kwamba kuna kuwekeza duniani na kuwekeza mbele za Mungu, akawekeza huko, pengine asingeenda mahali pabaya. Lakini kwa kuwa hakupata hiyo neema, aliangukia mahali pa mateso, mahali ambapo hapastahili, wakati vitu ambavyo vingemwezesha kuifanya kazi ya Mungu alikuwa navyo. Mungu atusaidie sana. Ndugu mpendwa, tunapoishi katika ulimwengu huu, ziko roho ndani yetu zinapingana. Mwili unavuta na roho inavuta. Mwili unavuta na roho inavuta. Hivyo sisi kama watu wa Mungu lazima tumsikilize huyu aliyeko ndani kile anachotuelekeza. Akikuelekeza kufanya hiki, uhakikishe unafanya. Akikuelekeza kufanya hiki, uhakikishe unafanya, ili uweze kuishi maisha mazuri hapa duniani na baada ya maisha haya uweze kufurahi katika ufalme wa Mungu. Na kama hukufanya hivyo, basi unaweza ukaangukia mahali pabaya. Mungu anakutegemea wewe, ananitegemea mimi kwa ajili ya kuendesha kazi yake. Ndiyo maana leo nimekuja mahali hapa kwa ajili ya jukumu hili la kijimbo. Yapo mambo yanatakiwa kufanyika katika jimbo letu. Tunatekeleza mpango kazi uliowekwa kwa mwaka huu, na wanaotekeleza ni sisi wenyewe kama wa FPCT. Jina la Bwana libarikiwe. Yapo mambo yanatakiwa kufanya na anayefanya ni wewe na mimi, ndio tunaofanya mambo hayo. Vile ambavyo wewe au vile ambavyo mimi ninamtegemea Mungu katika mambo ninayoyafanya, ndivyo na Mungu wa mbinguni anavyokutegemea wewe katika kufanya mambo yake. Mungu atusaidie sana. Tunayo mipango mingi sana. Kila mtu anayo mambo mengi ambayo Mungu anataka amfanikishe. Kama vile unavyomtegemea Mungu afanikishe mipango yako, afanikishe malengo yako, afanikishe mambo yako uliyo nayo, afanikishe mahitaji uliyo nayo, ndivyo na Mungu wa mbinguni anavyokutegemea wewe ili ufanikishe kazi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Ndivyo Mungu anavyotutegemea. Ndiyo maana ametuweka hai kati ya maelfu ya watu wanaoteketea kila siku. Lakini wewe na mimi bado tuko hai. Ametuweka ili tufanye mambo yetu, lakini pia tukumbuke kufanya kazi ya Mungu tena kwa juhudi kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tusije tukajisahau halafu baadaye tukaingia kwenye hasara. Mungu atusaidie sana. Vile unavyomtegemea Mungu ndivyo Mungu anavyokutegemea wewe kwa ajili ya kuendesha mambo yake ya sehemu mbalimbali. Ukiangalia vitabu vya historia vinaonyesha huyu tajiri alikuwa ni mbinafsi. Na ubinafsi kama tunavyojua, ubinafsi ni dhambi. Tumeona sehemu nyingi unakuta mtu anasema kama ni harambee hapa hapa nitatoa, lakini kama ni harambee ya misheni sitoi, kama ni harambee sijui ya wapi sitoi. Hapana. Mtu aliyeokoka na vitu alivyo navyo vimeokoka. Kama tuko pamoja, piga makofi kwa Bwana. Mtu aliyeokoka na vitu alivyo navyo vimeokoka. Ndiyo maana tukikaribishwa kwenye harambee za walasi tunaenda tunatoa, maana tumemtolea Mungu. Tukikaribishwa mahali popote pale tunaenda tunatoa, maana tumemtolea nani? Tumemtolea Mungu. Mtu aliyeokoka hatakiwi kuwa mbinafsi, maana vitu tulivyo navyo Sisi wenyewe tumeokoka na vitu tulivyo navyo vimeokoka, lazima vimtumikie Mungu, maana hata visipomtumikia vinaitwa ni vyake. Mungu atusaidie sana. Ni vya kwake huyu Mungu wetu. Kila tulicho nacho ni chake. Hivyo anapotutokea kwa njia yoyote ile, lazima kama watu tunaomjua Mungu, lazima tumsikilize huyo aliyeko ndani kile anachotushauri na kisha tumtolee Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mwaka mmoja wakati zile harambee za kitaifa zilipokuwa zinakuja, walikuwa wanazunguka sehemu mbalimbali. Wakaja mwaka wa kwanza, nikachukua kondoo, nikachukua mbuzi. Na tulikuwa na mbuzi wangapi? Mbuzi wawili. Nikamtoa huyo mbuzi, hata mume wangu alikuwa hayupo, alikuwa ameenda kwenye harambee. Akakuta yule mbuzi nimemtoa kwa Bwana. Akasema hakuna shida. Mwaka mwingine ukafata. Ulivyokuja, maana walikuwa wanakuja kila mwaka. Walivyorudi tena, moyo unaenda pa kwenye mbuzi. Na kalikuwa kamesha kalizaa kakafisha. Kwa hiyo kalikuwa kamebaki hako kamoja, hako kambuzi. Moyo ukaenda moja kwa moja. Upinzani ukaanza sasa moyoni. Nikasema nikimtoa huyu mbuzi, yule wa kwanza nimtoa, mume wangu alikuwa hayupo. Sasa nimtoe huyu tena, na mume hayupo, ameenda kwenye harambee. Huyu mbuzi tena akute tena hayupo. Moyo ukapata mateso sana. Nikahangaika moyoni, nikahangaika moyoni. Nikatafuta kiasi, nikathamanisha na yule mbuzi. Nikasema labda huyu mbuzi anaweza kanunuliwa kiasi hiki, labda nitoe kiasi hiki badala ya huyu mbuzi, asija kakuta banda la mbuzi hakuna chochote kile. Nikachukua ile hela iliyokuwa yaani nilithamanisha kwa huyo mbuzi, nikapeleka hiyo hela kwenye ile harambee, lakini bado moyo ulikataa hata kama nilitoa hiyo. Moyo ukanielekezea pale pale, nikaacha kumtoa yule mbuzi. Baadaye mume wangu akaja, baada ya siku mbili tatu, yule mbuzi akadonolewa na kobogo akafa. Mungu atuhurumie sana. Akafa. Mume wangu akasema huyu mbuzi jamani, akasema huyo mbuzi aliyemuua ni mimi, wala sio kobogo. Moyo ulinisuta nimtoe, nikaogopa kumtoa kwa kuwa ulikuwa haupo. Lakini nikathamanisha kiasi ambacho huyu mbuzi anaweza kanunuliwa, nikakitoa. Lakini baadaye yule mbuzi akafanya nini? Akawa amekufa kwa kobogo. Nikasema sio kobogo aliyemdonoa, mimi ndio nimekuwa muuaji wa nini? Wa huyo mbuzi. Hata kama kiasi cha pesa nilitoa kilichokuwa kinalingana na yule mbuzi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kumsikiliza huyu aliyeko ndani ambaye ni Roho ni jambo la muhimu sana. Kile anachotuelekeza kufanya lazima tutii. Kuanzia hapa nilipata fundisho, chochote kile, hata kama moyo utagusa kitu gani, niko tayari kutoa, kwa sababu vyote tulivyo navyo vyote ni vya Bwana. Aliyesikia maneno haya, Mungu wa mbinguni ambariki. Amen. Niombe nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu ishie milele na milele. Wewe ni Mungu, wala hakuna aliye kama wewe na wala hata kuwepo aliye kama wewe. Sifa ni zako na heshima na utukufu, maana unastahili. Asante kwa maneno yako ya uzima umetusikizisha mchana wa leo. Asante kwa kila mmoja mmoja ambaye amesikia maneno haya. Ninaomba Roho wako Mtakatifu mwenye uweza na nguvu akaendelee kuyafafanua ndani ya moyo wa kila mmoja mmoja, ili kila mmoja akaweze kuyatendea kazi, ili kila mmoja mmoja akaweze kuelekezwa na wewe, akaweze kufanya mapenzi yako sawa sawa na vile inavyotakiwa mbele zako. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kutalibariki kanisa lako, na kila mmoja utaendelea kumbariki na kumuonekania katika maisha yake. Pokea sifa maana unaweza, pokea sifa maana unastahili. Na kushukuru kwa haya machache. Naomba Mungu yabariki kwa mengi, yapate kibali mbele za uso wako, kwa utukufu wa jina lako Yesu uliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen.